Vipi Leaders TV, karibu katika kipindi chako cha Zetu Sports, kipindi ambacho kitakuwa kinazungumzia kuhusiana na maisha ya wachezaji, kuhusiana na soka la nje na ndani, pamoja na mambo mbalimbali kuhusiana na soka hapa duniani. Na leo hii katika meza hii tutakuwa na mchezaji hatari, mchezaji mahiri kutoka katika timu ya Mlandege, yani ndege wa mjini, ambaye anajulikana kwa jina la Abdallah Iddi, yani Iddi Pina Pizarro. Ndugu Pina Pizarro, karibu katika kipindi chetu.
Asante la mwandishi, nimekaribia, sijui kutoka hapo nzuri tu, sijui mwenyewe.
Zotoka. Jambo zuri sana. Pina Pizarro. Kwa nini Pina Pizarro? Ili jina limetokanaje, labda lilipoanzia chimbuko lake?
Kila mchezaji ana role model wake. Kwa hiyo huyo Pina Pizarro ni role model wangu, mchezaji ambaye nampenda tangu nipo mdogo, sio?
Tangu hapo mdogo.
Yeah.
Inavyoonekana yeye alikuwa ni hatari uwanjani kama ambavyo alivyokuwa anaonekana wewe na uwezo wako hapo sasa hivi uwanjani.
Yeye alikuwa mara tatu yake.
Mara tatu yake. Okay, vizuri sana.
Ndio.
Ndugu Pina, tungependa kuweza kufahamu historia yako ya mpira kiufupi tu, ambapo ulipoanza kuchezea mpira katika timu ambazo ziliweza kukupatia wewe chati katika hapa maisha yako ya mpira
Hapa hapa hauna nje.
kiujumla.
Hapa Pina Pizarro ni mchezaji ambaye kapitia timu kama tano hivi mpaka nne, ambayo ikiwepo timu moja ipo Kongo inaitwa Chaux Sport, nimecheza Polisi Tanzania, nimecheza Kipanga, Kundemba, Mlandege
Katika timu ya Mlandege ambapo ulipokuwepo hivi sasa hivi, uliingia katika mwaka gani labda?
mwaka jana msimu uliopita ya.
Mwaka jana, msimu uliopita. Jambo zuri sana. Lakini ndugu Pina, tumeweza kuona katika mwili wako una tattoo mwilini mwako, ambapo moja tunaona mkononi na nyingine kwa mguuni. Je, tattoo hii ilikuwa uliichora katika mwaka gani na kwa nini ukachora tattoo? Kwa sababu tumezoea kuona wachezaji wengi ambao wa Kizanzibari, walizaliwa Kizanzibari, hawana hizo tabia za kuchora tattoo. Kwa nini wewe?
Tattoo hii ni kama mapenzi tu, unajua tattoo kama mapenzi. Hapa nimemchora mama yangu. Mama yangu afu nikaweka na hii round kwamba nimemfunga, hamna hakuna mwingine.
Nasomeka kwa jina la ndio jina la mama yako mzazi.
Saide. Mamangu mzazi.
Na kwa tattoo ya mguuni
Tattoo ya mguuni ina maana, na kwa sababu kwa nini nachora kitu? Nachora kitu kwa sababu kina maana. Sichori tu kitu kwamba nimechora. Kama tattoo ya mguuni nimechora life is gamble.
Life is Gamble, ndio hizo karata mbili ambazo zilikuwa zimekaa mguuni.
Karata na kete zile ya maisha kama unajua leo kwako kesho.
Okay, maana sisi katika tunajua tunakwenda na mila na desturi wa Zanzibar, tunakuwa tuna mamila mingi, kwa hatujazoea kuona mchezaji ambaye amezaliwa hapa Zanzibar akawa na tattoo mwilini mwako. Kwa ndio tulivyokuona na wewe hapa, lazima tukakuuliza katika kipindi chetu, tukataka kujua ni kwa nini labda. Na ndio ilikuwa ni mapenzi yako mwenyewe, ulikuwa unatamani tangu ambapo unapoanza mpira mpaka hivi sasa, ulikuwa unatamani mwenyewe nikifika stage fulani nichore tattoo mwilini mwangu.
No. Hapana. Hii imetokezea tu, kuna level ilifika sasa nikaona mamangu ndo fasi. Kwa hiyo nikaona kwa nini sasa mamangu nisimzidishe mapenzi, nikamweka kwenye mwili wangu ikawa ipo hadharani. Alafu hii na rosto kama mlaunga vile. Ya. Na rosto kama mlaunga. Hii ukichora hapa tutakuchora sehemu nyingine. Kwa hiyo sehemu nyingine nikaja nikapata msemo mwingine ambao ndo nimeweka mguuni.
Mguuni. Hongera sana.
Asante.
Tukirudi nyuma kuhusiana na maisha yako ya kimpira, katika mechi iliyochezwa juzi hapa tuliweza kuona ulishinda magoli mawili, ambapo uliweza kumteketeza vibaya sana punda mwenye anajiita punda wa mjini, punda wa Sojo. Ulipiga magoli mawili, lakini katika goli lako la pili lilikuwa unakwenda kimakosa, lakini ndio ambalo lilikwenda kutengeneza njia ambayo ukaweza kupata goli hilo la pili.
Pale goli la pili sio kama labda nimeenda kimakosa. Goli la pili ndio nilivyokusudia kufanya.
Ndio nilivyokusudia.
Wao ulikuwa mbali pengine. Yaani aliyekuwa karibu aliona, kwa sababu ule mpira baada ya kupigiwa mimi nikadribu ya kwanza, pili, ya tatu, nikaupiga mkubwa kwenye spidi, nikauzuia, sio? Kwa nilivyozuia ule mpira pale, beki akapita. Yeye na kipa akaenda huko akaniachia goli.
Okay, vizuri sana na tumeweza kuelewa hapo maisha yako ya mpira.
Ndio.
Je, ndugu Pina, tungependa kuweza kujua hivi sasa upo katika mahusiano ama upo katika ndoa?
Ndio kwenye mahusiano.
Upo katika mahusiano, jambo zuri sana.
Na kwa hivi sasa bado hujategemea kuingia katika relationship ambayo ni tunazungumzia moja kwa moja katika ndoa.
Hakuna, unajua kila kitu mipango. Mimi mtoto wa kiume nishakuwa mkubwa, nishakuwa mtu mzima, kwa hiyo kuna level ikifika tu tafunga ndoa, ila kwanza huwezi kufunga ndoa kama hujaanza tengeneza mahusiano yako kama una pesa hii.
Okay. Sawa, tunakuja katika kipaji chako totally. Tunaona kipaji chako pale uwanjani jinsi ambavyo unavyo performance vizuri sana. Je, hiki kipaji ni Mungu amekutunuku ama ndio wewe unamsikiliza sana kocha pale ambapo anapokuwa anatoa maelekezo, au umerisi labda kusema tu kutoka katika wazazi wako huko nyuma, labda babako alikuwa ni mchezaji mzuri wa mpira au mjomba wako ni mtu mwingine yoyote
Kwanza na kwa Mungu ndo first, alafu la pili kipaji kutoka moyoni, kwa sababu hata babangu mzazi alikuwa ni mchezaji mkubwa Zanzibar na ni mchezaji maarufu sana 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 ambaye anaitwa Idi Mwarab. Alicheza Small Simba, alitingisha sana mchezaji huyo. Ndio babangu mzazi.
ambaye ndio babako mzazi?
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa hatari sana. Hakuna aliyecheza mpira kwa mjui Idi Mwarabu. Kwa hiyo kipaji kile kutoka kwa wazee. Mama yangu naye mzazi alicheza mpira wa miguu. Kwa hiyo mama naye na baba ndio imekuja plus mimi hapa.
Mashallah. Okay. Ndio maana tukawa tunajiuliza sana, kanasema huyu Idi mbona anachanganya sana watu hapa uwanjani? Hichi kipaji ndio amebarikiwa na Mungu ama amerisi? Kumbe amerisi kutoka kwa wazazi. Kwa muda wa miezi miwili tuliweza kukuona upo juu, ulikuwa hauingii katika mechi kuweza kuona performance yako. Hata mashabiki pia waliweza kumisi ule uwepo wako pale uwanjani. Tukawa tumesikia kwamba ulipata injury kisiwani Pemba. Je, kwa upande wake ulikuwa ni ili kuchukuliaje labda? Yaani wewe kama wewe ambapo umekuwa umezoea sana kucheza kuwapa hope ma fans wako.
Ile injury ile iliniumiza sana. Yaani nilikuwa naumia ndani ya nafsi yangu kwa sababu kama singepata ile injury isingewa kuna ung'ang'anizi wa magoli. Yaani isingewa na sijui unatarajia kuchukua kiatu, no, mngeniambia ushachukua kiatu tayari. Kwa sababu mechi kama tatu sijacheza mpaka nne sijacheza. Kwa hiyo ningecheza zile mimi ningekuwa niko mbali. Lakini ile injury imenifanya wale ambao walikuwa chini yangu wanikaribie kwa magoli. Ndio maana ikawa hapa kuna mvutano, sijui huyu anakuja nani, yupo nani nani nani, nikikimbilia. Lakini kama ningekuwa nimecheza mechi zile tatu nne, singekuja kuniambia, watu wasingeongea kwamba nani anakukimbilia, nani anakukimbilia, no, angeniambia tayari ushachukua kiatu. Sababu ningekuwa niko mbali ya. Na ile injury ile kwa mashabiki zangu walikuwa wanaumia sana, kwa sababu walikuwa uwepo wangu kwao ni furaha. Na ikiwepo mimi tu, wao shida wao wanalilia uzima wangu. Na kama uliwahi kusikia walitunga nyimbo walisema nalilia uzima wapi na yeye.
Nalilia uzima.
Ya, ipo hivyo kuhusu injury.
Wale mashabiki unakuona hapa kitu gani labda, maana wakiona tu sura yako pale uwanjani unasikia kuna kigoma kinaruka jina juu, unasikia oi Pina.
Wale mashabiki wale, yani mashabiki wangu na mashabiki wa timu ya Mlandege, hakuna kwanza, sorry, hakuna mshabiki ambaye hapendi furaha. Kila mshabiki anapenda kitu chake kiwe kizuri. Kwa mfano kama msanii, mchezaji wa mpira, wote wale wanapenda vitu vizuri washabiki. Kwa hiyo mshabiki wangu, washabiki wa Mlandege, mimi nikitokeza tu wakiona sura yangu afu wakiona kama nimevaa, yani nimevaa kitu, yani kwamba nimejiandaa na mechi, basi mashabiki zangu wote wanatabasamu, wanajua leo kuna furaha.
Kwa upande wa wachezaji wenzio, ule uwepo wa mashabiki pale wakiwa wanashangilia, maana unakuwa unakuta hawataji jina la mchezaji mwingine yoyote pale, wala hamfurahii mchezaji mwingine yoyote zaidi ya kwako wewe. Je, kwa upande wa wachezaji wenzio, kwa hili jambo hilo hapo la kuwa hakuna walakini wowote labda kuona choyo kwa mtafaruki kati na kati yako?
Kwa wachezaji wenzangu hakuna choyo. Wachezaji wenzangu wenyewe mimi nikiwa nipo na play mechi siku hiyo, wao wenyewe wanakuwa na furaha, wanasema yes, dume umo leo, dume umo, yani Simba umo, yani ipo, yani kila jina ananiita kambini, yani Faza umo, yani wao wenyewe wana furaha.
Faza.
Mimi kila muda mimi wanione mimi nipo kila mechi, lakini nikiwa nimemiss mechi moja tu, wao kidogo, sio kama hawawezi kuplay bila mimi, wanaweza, ila wanajua nikiwepo mimi pale lolote linatokezea.
Ndio. Jambo zuri sana. Kesho kutwa hapa timu yenu inakwenda kukutana na timu ya KVZ ambayo nayo pia ipo katika Msururu wa kuweza kugombania ubingwa na wanajitapa ya kwamba ubingwa mara hii ni wa kwao. Kwa upande wako wewe kama mchezaji ambaye ni unaangaliwa katika timu ya Mlandege, umejipangaje na mechi hii?
Mimi narudia tena pale pale, niliwahi kuambia kwamba mimi kila mechi kwangu finali, na kila timu ambayo itakayocheza na Mlandege inaweka attention mbili. Tunacheza na Mlandege, tunacheza na Pina. Kwa sababu hiyo tayari nishawahi kuona hadi nishawahi kuonyeshwa kuna viongozi mpaka video timu sihitaji, lakini wamekaa darasani wanazungumza, wanachukua video pia wamekaa wanasomeshana kwenye darasa lao. Pale ipo Pina pale juu wanafundishana jinsi ya mimi, jinsi ninavyocheza, ya ninavyokimbia, mikimbio yangu, huyu anapenda kucheza hivi, anapenda kukimbia hivi. Video nimewahi kuonyeshwa. Kwa hiyo timu inacheza na Mlandege na timu ambayo inacheza na Mlandege inakuwa na attention na Pina pia, kwa sababu wanajua key ile pale, mtu hatari yule pale, lolote anafanya. Ya, kwa hiyo KVZ sijui nani, wote wana uwezo, lakini siwezi kusema kwamba kifupi mpira dakika 90, lakini na imani na sisi pia ubingwa wa kwetu.
Jambo zuri sana. Tungependa kuweza kuelewa ni siri gani ya mafanikio ambayo, kwa sababu hii ni mara ya pili tunaweza kushuhudia mkicheza na Mwembe Makumbi, wewe ndio unakuwa ni mfungaji wa magoli, tena sio goli moja, huwa unafunga mawili. Katika msimu uliopita tuliweza kuona wewe ndio ambaye ulifunga magoli mawili, na juzi hapa pia tukaona wewe ndio ulifunga magoli mawili na kwa mnaweza kuwapatia kipigo chake pale punda wa mjini, wanajiita punda wa Sojo, watoto wa Kondeza.
Siri gani sio? Kwanza kama mimi sisemi kwamba mechi ya Mwembe Makumbi, tunasema kila mechi kwangu mimi ni finali. Mimi naamini ile wiki ambayo kabla ya mechi kucheza, kocha anatoa maelekezo, anatoa mwongozo, kwa hiyo tunafuata vile anavyotufahamisha sasa hivi. Na mimi mwenyewe binafsi kimaliza mazoezi ya kocha, binafsi na kwa mazoezi yangu mwenyewe ya kuscore, ya kufunga nafanya mwenyewe, yani kwenye wiki japo mara tatu nafanya. Kwa hiyo inakuwa ni mazoea. Kwa hiyo timu yote itakayokuja, sio Makumbi tu, timu yote inakuja lazima inakuja na attention ya Pina, sio Mlandege.
Jambo zuri sana. Na kuna kipindi tuliweza kusikia kwamba uko na matumaini na unasema kwamba kiatu cha mchezaji bora ni cha kwako na sio cha mtu mwingine yoyote. Je, hili bado lipo katika usoni kwako? Na kitu gani ambacho kinakufanya unajiamini kwamba unasema hichi kiatu cha mchezaji bora ni cha kwako na sio mtu mwingine yoyote?
Kusema hivyo nasema najiamini kwa sababu sijaona. Kwa nini sijaona? Msimu raundi ya kwanza mechi raundi ya kwanza mechi sita, tano, no sorry, tano sijacheza.
Ndio.
Mechi tano sijacheza, nikacheza mechi ya sita. Mimi kwanza kucheza mechi ya sita nimefunga mpaka nafika mechi nane nikacheza kwenye mzunguko.
Kwa nini hukucheza?
Kidogo ilitokea mistake na kuumwa. Kwa hiyo mechi sita mimi sijapata kucheza raundi ya mwanzo. Kwa hiyo watu tayari washacheza huko nyuma, tayari washafunga funga. Kwa hiyo nilipokuja mimi wale wote wale nikawapita, nikawa naongoza mimi kwa magoli.
Kwa hivi sasa unaongoza na magoli 10.
Mechi baada ya mzunguko wa pili tena kuendelea. Na mzunguko wa pili kama unaona mechi nne mwanzo, tatu, mechi tatu sijacheza za mwanzo. Mzunguko wa pili nilikuwa nimeumia. Lakini nilipokuja kuendelea tena mzunguko wa tatu wote tena nimewapita tena. Kwa hiyo lazima niseme kiatu kinanukia.
Ni cha kwako na sio mtu mwingine yoyote.
Yaani maana yake wameshavaa kimoja leo kimoja.
Uko lakini hapa na watu ambao wanaofuatia kwa nyuma kutoka katika timu ya Mafunzo, Mateo Andrew Mateo kutoka katika timu ya Zimamoto na Dania na JKU, kitu kama hiko.
Na Mlandege yupo pale.
Na Mlandege pia mwingine yupo ambao wanakufuatia wewe. Kwa sasa una magoli 10, wao wana magoli 8. Na hii michezo ambayo inakwenda kuendelea, unaonaje hapa wakiwa cheza wakija kufikia ambapo ulipokuwa umefika wewe?
Wao wakicheza akipata goli, si ndio? Na mimi changamoto kwangu mimi nazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo wao wanafanya vizuri na mimi nafanya vizuri. Siombe kwamba afanye vibaya kwa sababu Mungu ndo anatuweka.
Ndio anayepanga.
Kwa hiyo yeye mwenzangu akifika huku 9, mimi nataka nifike 12. Akifika mwenzangu 10, mimi yani jitihada yangu
Alijitihada wajada. Jambo zuri sana. Kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba Carlos ndio ambaye anakutatarisha na anakutia hofu pale uwanjani.
Carlos bado hajafika hata kwenye ugoko. Yaani bado, yani hamjanitajia bado. Zamani kulikuwa kuna beki mmoja anaitwa Ali Bali OCD. Yule ndo mtu mmoja ambaye alikuwa ananishughulisha sana sana sana. Yaani jamaa alikuwa na akili.
Anajua kucheza na mtu na mpira. Hadi beki yule peke yake ndo ambaye aliwahi kunisumbua mimi kwenye maisha ya mpira. Lakini hapa sijui Carlos huyu nani ndo Carlos huyu wa Makumbi simjui. Huyo Carlos sijui na mabeki wengine sijaona.
Kwa nini sasa sio Carlos?
Hamna,
Na mbona watu wanamtaja sana, wanamsemea sana Carlos? Na kwa nini wao wanasema sio Carlos?
hajanikaba kwa sababu ile ya kukabe mtu usifunge. Lakini mimi nimemfunga magoli mawili chini yake. Yapo magoli mawili nimemfunga chini yake. Baada ya hapo kaona uongozi wake ukaona Carlos hawezi kumkaba, akaleta mabeki wengine. Pia nikafunga mawili chini yao. Na hamna bado sijaona beki wa hamna beki wa kunikaba, hapana.
Hajatokea bado kuweza kufanya wewe pale uwanjani usiperform vile ambavyo unavyohitaji.
Tena hasa ukiwa ukumbini kwangu Mao Zedong, yeah. Hasa ukiwa ukumbini kwangu pale uwanja Mau mimi kabisa.
Yani ulivyosema hapo ukumbini kwako Mao Zedong, nimekumbuka. Kuna kipindi cha kati hapa ligi iliweza kuhamishwa kupelekwa uwanjani Cairo kule Kiwengwa. Tuliweza kuona mechi kama mbili mpaka moja hivi nakumbuka. Ulikuwa hauperform vizuri kama vile ambavyo watu wameweza kukuzoea huko katika viwanja vingine Mau, Amani. Pale kidogo uwezo wako ulikuwa umeshuka mpaka mashabiki wakawa wanaongea kwamba Pina sasa hivi uwezo wake umeshuka, Pina sasa hivi mbovu. Nini haswa ilikuwa ni tatizo pale?
Hakuna anayependa kitu kibaya. Watoto wanapenda vitu vizuri. Ule uwanja sio semi mbaya. Kwetu hapa kuna kipindi cha nyuma walituweza changamoto za viwanja. Kwa hiyo tukahamishiwa kule. Lakini ule uwanja pia ni changamoto pia, sababu ule sio uwanja wa kucheza professional player, mchezaji wa Premier.
Ndio.
Sio uwanja, ila kuna lisilo la budi kutendwa.
Utendo.
Kwa hiyo kwa kiwanja kile mtu asije akasema yeye fundi, hapana. Uwanja ambao unamuonyesha kama huyu ana uwezo pale kwenye kapeti.
Mchagua jembe si mkulima. Kuna wachezaji tulikuwa tunaona walikuwa na perform vizuri tu, mfano kutoka katika timu ya mafunzo Ndaba, Ibrahim Ndaba. Tulikuwa tunamuona pale kati alikuwa ana perform vizuri tu, na ndio pale yani sehemu ambapo alipokuwa anajigaragaza kabisa.
Sio Ndaba tu peke yake, wachezaji wengi kama Ndaba kweli, mimi hata mechi zake nyingine nimezishuhudia alikuwa anaperform vizuri uwanja ule wa vumbi. Lakini Ndaba siwezi kusema labda situsi, lakini pengine labda uwanja anofanyia mazoezi ni kama ule. Kwa hiyo kama mimi sijazoea kufanya mazoezi uwanja, kama mimi mazoezi uwanja amechezea mimi ndipo nyasi. Umeona? Kwa hiyo mazoea anatabu na mchagua jembe sio mkulima kweli, lakini mkulima hawezi kupiga jembe kwenye lami hata siku moja.
Yanatabu. Kwa hiyo wewe umezoea kufanyia mazoezi katika viwanja vya nyasi. Kwa nini makocha wenu wasio wanawachanganyia viwanja?
Ya, ndio.
Huenda huyo Ndaba kocha wake akawa anamchanganyia viwanja, leo akamchezesha katika vumbi, kesho kutwa katika nyasi. Ndio maana ukaona kwenda pale katika kiwanja cha Cairo akawa ana perform vizuri tu.
Hawezi kuchanganywa, sisi hatuwezi kuchanganywa kwa sababu mpira wetu sasa hivi wa Zanzibar umekuwa kiaina fulani. Kwa hiyo kila kitu kipo, hata ukiona rais wetu Bwana Mwinyi hapa anapotujengea viwanja vingi vingi vingi, viwanja vingi ambavyo vibovu vya zamani vyote vimejengwa. Umeona? Kwa hiyo uone hata viwanja hapo vingine vimetengenezwa. Kwa hiyo zile changamoto za viwanja kama vile vigumu vile hakuna sasa hivi. Sasa hivi Mwinyi rais wetu katuwekea viwanja vizuri, iko smart, ndio tunavyofanyia kazi zetu, sio? Kwa hiyo kiwanja kama vile inakuwa ni bahati mbaya kuta kimoja tu, kwa sababu hata ukiangalia ligi yetu sisi imepelekwa kwenye kiwanja kile kimoja tu. Mechi zote zimepelekwa kwenye kiwanja kimoja. Kama ingekuwa mingi ile kidogo ingekuwa afadhali, lakini ni ule mmoja tu. Viwanja vyote Ba Mwinyi kavijenga.
Okay, tukwenda katika swali la mwisho ambalo litakwenda kutumalizia kipindi chetu cha leo.
Ndio.
Kipindi cha nyuma hapa, badala ya kumaliza nakumbuka mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Ulivyorudi hapa tukawa tunasikia tetesi ya kwamba kuna baadhi ya vilabu kutoka Tanzania bara viliweza kupiga hatua na kuweza kufuata, na I think vilikuwa ni vilabu kama viwili hivi. Kuna kilabu kimoja ambacho kiliweza kutoa mpaka idadi ya fedha ambayo inakuhitaji uweze kwenda kuchezea katika kilabu hicho, lakini hichi kilabu chengine kiliweza kuficha na mpaka hivi sasa hatujapata taarifa zake kamili kuhusiana na kilabu hicho. Je, hizi tetesi ambazo zinazosemekana kwamba kuna vilabu vilikufuata kuweza kutaka kufanya kazi na wewe, lakini mpaka hivi sasa hatujapata mrejesho wowote ule kusema kwamba ulikataa ama hiyo safari yako ipo njiani baada ya kuweza kumaliza mkataba na timu ya Mlandege FC.
Kweli siwezi kuficha vitu vingine. Kweli vilitokezea vilabu Lakini mimi ni mchezaji wa watu, nipo kwenye uongozi. Kuna uongozi ambao unanisimamia, unaona, na uongozi wangu mimi sio kama hujulikani, Abdulsatari. Yeye ndio bosi na yeye ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo yeye kama yeye anatakiwa yeye amalizane na timu, akubaliane nao. Ikifika mwafaka anachia niko free na kwenda, sio.
Ama dau ambalo lilikuwa limeweza kutolewa ni dogo sana, kwa hakuweza kuridhishwa nalo yeye kama bosi ambaye anaweza kukusimamia pale.
Hakuna dau dogo. Hakuna dau dogo. Yaani chochote kitachotolewa kwa nini kinatolewa kwa thamani. Kwa hiyo hakuna dau dogo. Pesa na kizi, ila labda pengine kuna vitu vidogo havijakaa sawa. Tuombe kheri kesho kutwa inshallah dirisha linafunguliwa, pengine Mungu anaweza kuleta rehema zake. Tukaondoka na bosi akakubaliana nao, mambo yakaenda sawa.
Baada ya timu yako kuweza kupata ubingwa na mwenyewe kuweza kuchukua kiatu cha mchezaji bora, mategemeo yako, matumaini yako, malengo yako yako katika pande gani labda?
Kila mmoja ana karata yake ya maisha. Kila mmoja ana karata yake ya maisha. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi na imani na kiatu. Kiatu nikichukua kiatu najua mimi kiatu kitanipeleka mbali. Yaani nikichukua kile kiatu tu peke yangu, kiatu cha ubingwa. Nikichukua kiatu tu peke yangu na imani kile kiatu kitanipeleka mbali. Tukichukua ubingwa tu kabisa. Kwa hiyo naamini na nachokiamini. Na imani na hicho kitu. Kiatu kitanifikisha mbali na naamini kiatu nitakichukua kwa uwezo wake Mungu.
Biidhnillahi insha Allah.
Yes.
Mtazamaji wa Leaders TV, hadi hapa ndio tamati ya kipindi chetu. Niweze kukukumbusha tu tulikuwa na mchezaji kutoka timu ya Mlandege Abdallah Iddi Pina Pizaro, ambaye tulikuja kuweza kuzungumza naye kuhusiana na maisha yake ya soka. Niliyekuongozea kipindi hichi ni mimi Sport Lady wako Jamila Ubwa. Ili kuweza kupata matangazo pamoja na vipindi vyetu hivi, usikose ku like, ku share, ku subscribe na ku comment channel yetu ya Leaders TV. Wa antum bi khair, ahsante sana.